Walimu wa kwanza. Janja huyo wa kwanza tu. Au tunatakiwa tuseme chanjo oye. Kidole cha mama sasa au cha mtoto. Sasa huyu atakamuliwa na nani? Ipi?
Cha mwisho, cha mwisho.
Cha mwisho.
Hapana, sio hiki. Hiki kidogo.
Hiki cha mwisho. Tunathibitisha kwamba mtoto huyu kachanjwa sasa. Asante sana.
Nitakuangalia nani?
Aha. Anaitwa nani mtoto? Hana jina bado. Huyu ataitwa Rehema huyu. Rehema. Ni wa kiume wa kike? Ni Heri Rehema huyu. Mganga mkuu wa wilaya, kama ambavyo tulikubaliana jana katika kikao chetu cha kamati ya afya ya wilaya kwamba leo wilaya yetu ya Ubungo itafanya uzinduzi wa awamu ya tatu wa chanjo ya watoto dhidi ya polio. Na kama sisi wote tunavyofahamu kwamba polio ni ugonjwa ambao unaambukizwa kwa mtu kutumia maji ama chakula ambacho kimeguswa na kinyesi cha mtu mwenye maambukizi. Ugonjwa huu ni mbaya sana kwa sababu wanaoshambuliwa hasa na maambukizi haya ni watoto ambao wanaanzia mwaka 0 mpaka miaka 5. Na pale wanapopata maambukizi haya, athari ya kwanza ni ulemavu wa kudumu na athari ya pili ni kifo. Kwa msingi huo, sisi kama serikali tunalo jukumu la kuendelea kuwalinda, kuwatunza na kuwapigania watoto hawa kwa sababu ndio kesho ya taifa letu. Wilaya ya Ubungo pamoja na wilaya zingine za mkoa wa Dar es Salaam leo tunaungana katika kampeni ya uzinduzi wa chanjo hii ambao kina mama, kina baba, wazazi na walezi kwa ujumla tunatakiwa tuungane na serikali kuhakikisha tunayalinda maisha ya watoto wetu. Kimsingi tunasema kila tone la chanjo ya polio litaiweka Tanzania salama dhidi ya ugonjwa wa kupooza dhidi ya watoto wetu. Kwa hiyo niwaombe wazazi, walezi, hakikisha wewe ulioko hospitalini mwanao anapata chanjo na yule aliyoko nyumbani tunamhakikishia kuwa atapata chanjo. Tumejipanga vizuri kama serikali pamoja na wahudumu wa afya kuwafikia wananchi wetu wote, na tunatarajia kwa wilaya ya Ubungo tutawafikia watu 170,000 na ngapi? 74. Kama tulivyofanya mwanzo tutafanya sasa na tutahakikisha kwamba watoto wetu wanalindwa. Lakini pamoja na kwamba tunatoa chanjo kwa watoto, niwasisitize wazazi na walezi kuendelea kuzingatia masuala mazima ya usafi, uoshaji wa mikono mara kwa mara, matumizi ya vyoo bora, ili kuhakikisha mtoto wako na wewe mwenyewe mnaishi katika mazingira ambayo ni safi. Adui wa kwanza wa afya zetu ni uchafu. Kwa hiyo tukipambana vizuri na uchafu, mazingira yakawa safi, maradhi mengine mengi pamoja na maradhi haya ya polio yatakuwa yametukimbia moja kwa moja. Kwa hiyo baada ya maelezo haya mafupi, niseme sisi serikali, wananchi, watumishi na viongozi wa Ubungo sasa tunaizindua rasmi kampeni hii kwa ajili ya kuwalinda na kuwatetea watoto wetu dhidi ya polio. Asante sana. Niko tayari kwa ajili ya
Kwa asilimia 113. Ina maana kwamba lengo letu tulizidi yale malengo. Lakini kwa mwaka huu au kwa awamu hii ya tatu tunategemea kuwafikia watoto 174,588. Mtoto wa kwanza atapata chanjo hiyo kupitia mkono wako. Tunaamini kwamba wewe ndio mwakilishi wa rais katika Ubungo hii. Ubungo yetu, ndugu yangu, hii kazi tumekuomba utusaidie. Tunajua ni majukumu mengi.
Tutawakinga watoto kwa chanjo, lakini unalo jukumu la kutengeneza mazingira mazuri nyumbani. Osha mikono yako mara kwa mara, lakini pia hakikisha choo unachokitumia kinakuwa safi wakati wote. Maana ikitokea tu kinyesi cha mtu aliyeambukiza kikatua kwenye maji mnayoyatumia nyumbani au chakula atakachokitumia mtoto, automatically mtoto huyu utamuumiza. Na mbaya zaidi, hawa watoto hawasemi. Utaanza kuona homa inashika kasi, utaanza kuona mwili unaishiwa nguvu, hatimaye ni aidha kifo ama utaona mtoto sasa anapooza. Na akishapooza utapoteza nguvu kazi nyumbani na utajiongezea gharama kubwa sana ya malezi, kwa sababu mtoto anayekuwa na ulemavu malezi yake hayawezi kuwa sawa na mtoto ambaye anafanya nini, anajimudu mwenyewe. Mungu ametupa kibali cha watoto na sisi tujipe kibali sasa cha kuwalea vizuri. Asanteni sana jamani.